Muko serious kabisa, muko serious kabisa Wakenya, Wakenya muko serious kabisa kuingia kwa barabara ati kuandamana. Kwa sababu gani? Amerika imekuja kujenga kituo pale Nanyuki. Unajua Wakenya sisi tuwangalia twashangaa kabisa. Wakenya nyinyi tumeshindwa ni akili gani mbaya mnatumia nyinyi Wakenya. Tumeona maandamano pale Nanyuki, tumeona social media, tumeona watu wako kwa social media wengi wanaandamana, wanatuambia ya kwamba ati kwa nini serikali ya Kenya na serikali ya Amerika waliandikiana mkataba wa kuja kujenga kituo hapa Kenya. Mbona na waulize Wakenya nyinyi, mbona hamuwezi andamana? Muulize Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, muende pale kwake Gatundu mahali anaishi, muende muandamane huko, munaandamania Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wakati walikuwa wanaandikiana mkataba 2015, Uhuru Muigai wa Kenyatta ndiye alikubaliana na hayo maneno. Wakenya saa hii mnaingia kwa barabara, mnatuambia ati serikali ya Amerika kwa nini inakuja kujenga kituo? Hiyo swali enda muulize Uhuru Muigai wa Kenyatta kwa boma yake, mumwambie ni kwa nini alikubali mambo kama haya. Muulize Uhuru Muigai wa Kenyatta, mumwambie kabisa, muandamane, msingire compound yake kabisa, asitoke nje, aambie Wakenya ni kwa nini, aambie Wakenya ni kwa nini alisaini hiyo mkataba. Ati kuna ugonjwa inakuja inaitwa Ebola. Sasa kwani Mheshimiwa William Samoei Ruto hiyo ugonjwa amejenga kwa nyumba, ameifungia, anaenda kuifungulia? Mbona swali kama hiyo amuulize Uhuru Muigai wa Kenyatta? Tumeona maandamano kuanzia hapa Thika Road, muteremuke muende huko Nyeri, muteremuke muende huko Thika, muteremuke muende mpaka huko Kirinyaga huko, eh? Muteremuke muende mpaka Nyandarua huko. Sisi twajua ya kwamba hiyo ni mambo ya siasa, mnataka kusikilia kakitu kadogo ili mwanze kuandamana, tuone ya kwamba Mheshimiwa William Odhiambo Samoei Arap Ruto ni mbaya, lakini sisi twajua kiini kuu katika nchi yetu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Msikuje mkafikiria sisi Wakenya ni watu hatuna akili. Msikuje mkafikiria Wakenya sisi hatuoni. Msikuje mkafumba Wakenya mkaona sisi Wakenya ni watu ovyo kama nyinyi. Hapana, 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 hapana. Mambo kama hayo uliza Uhuru Muigai wa Kenyatta, kwa nini alikubali hayo maneno yeye akiwa rais mwaka wa 2015? Kwani Wakenya tumefunga macho?